Buraza ke tajiri wa Kigoma, niite Mobimba, Mobix, Mawesendaga, vyote vya kwangu. Mtaalamu wa kumiliki vitu vizuri vizuri. Ukiona kila kitu kinachoanzia na basi ujue bana.
Bwana, umesikia, ni yeye kabisa, ni yeye Brother K Mobimba ndani ya Love Zone ya Kiss FM. Hivi Brother K, tuende moja kwa moja. Unaelewa nini kuhusu mapenzi?
Mapenzi. Mapenzi jinsi ninavyoelewa, kwanza neno kama neno ambayo inahusu mapenzi, mapenzi ni hisia ambazo zinamtoka mtu. Umeona, kutoka ndani kabisa kwa dhati kwenye moyo wake. Na mapenzi sio lazima yawe mapenzi tu ya kingono, mapenzi yanaweza kuwa ni mapenzi pia ya kiwajibu. Kuna mapenzi aina nyingi. Kuna mapenzi ya wajibu, umeona ba? Lazima ambayo wajibu, mimi na wajibu wa kukupenda tu, iko kuna amani.
Ambayo inakuwa ni yapi? Yaani wajibu tu.
Huo ni wajibu. Wewe yani wewe una wajibu wa kumpenda mtoto wako, ni wajibu wako tu umpende.
Okay.
Umeona bana?
Huo ni wajibu sasa.
Huo ni wajibu. Umeona bana? Kuna mapenzi ya ngono, si ndio? Au ndio kama mapenzi ya ngono.
Ambayo ya mtu ambaye anakuwa hajaolewa au kaolewa.
Mapenzi ya ngono inategemea hata kama ukiwa na mke wako.
Ina maana ile mnapokuwa mnafanya na mke wako halali kabisa, ile ni ngono.
Ile sio ngono.
Yes, ni tendo la ndoa lile.
Lakini kuna tendo la ndoa na ngono. Sasa usikie, ngoja. Haya maneno yako mawili tofauti. Kwa sababu kuna tendo la ndoa na ngono, si ndio?
Sasa.
Sasa tuitafsiri kwanza ngono. Ngono ni nini? Ngono ni nini?
Unaniuliza mimi sasa?
Nakuuliza wewe kwanza.
Kwa nini mwenyewe utuambie?
Ili twende sawa.
Brother K ni mjanja mjanja baada ya kugundua kwamba nimembana huku. Yeye anasema hata kama ukiwa na mke wako eti mnafanya ngono, hapana, lile inakuwa ni tendo la ndoa.
Ngoja.
Ngono huku ni kwingine ambako siko halali.
Okay, basi tuseme hivi. Kuna mapenzi, si ndio?
Yeah.
Kuna mapenzi. Mapenzi ya wajibu, unalazimika kumpenda nini? Kuna mapenzi ya tuseme mapenzi ya kinini?
Kumpenda mwenzio.
Maana kusema kimahusiano inakuwa bado mtu hajaelewa vizuri. Lazima tuseme, tubainishe kwamba kuna mapenzi haya haya na haya, au sio bana?
Okay.
Hivyo yani.
Sawa, haina noma. Huyu ni Brother K jamani. Sasa Brother K, mimi naomba leo tufahamu upande wako wa pili. Mimi nadhani ndo mara ya kwanza unafanya interview ya mapenzi. Umeshazoea hizi ngumu ngumu hizi na nini, si ndio?
Yes.
Mimi nataka tufahamu upande wako wa pili, wewe kimahusiano ukoje? Ulizingatia nini kuingia kwenye mahusiano? Kama uko kwenye mahusiano, vipi ya kwako umeyahandle vipi kutokana na ustaa wako paka leo labda upo naye?
Kiukweli mpaka naingia kwenye mahusiano au kusema mimi nimeoa na mke. Yes, umeona bana.
Safi, safi kabisa.
Tulianza kwanza ile issue za uchumba. Kwanza nilimuona mtoto, sio bana, nikamuelewa. Ushaona bana.
Hapo sasa situation ya vile ulikutana naye.
Cha kwanza mwana mtoto mkali, nikamuelewa mtoto fulani hivi white, sampuli zile zile ambazo nazipenda mimi. Umeona bana?
Sampuli ambazo unazipenda wewe, ina maana kuna zingine wewe unakutana nazo unaendelea.
Yani ninazozipenda sampuli yani
Si ndio unazozipendaga na wewe tunaendelea na shughuli. Huyu ni mke au tunaendelea na shughuli.
Usikie bana. Sampuli zile zile. Sasa kabla sijaoa kuna sampuli zilikuwa zinapitika pitika huko, umeona bana?
Okay.
Sasa nikazingatia chombo nikaielewa, umeona bana? Nikaanza kufuatilia pia mahusiano yake, yani yeye baada ya kumpenda naye si lazima.
Akakupenda. Nani aliyeanza kumpenda mwenzie?
Wewe hujui.
Mwanaume.
Sisi ndio tunaanzaga uchokozi.
Au haijai kutokea yule labda akajipendekeza ili muanze?
Hamna, kwa sababu zile kwa ni mwanangu Samsalam tu, mambo mambo bro, mambo, wakati mimi moyoni nishafika hapo, bro bro, nikaona hii bro, ngoja tuizimishe.
Haikutokea hiyo.
Umeona bana, tuiue hii mambo bro bro.
Tuiue.
Kwa hiyo mtoto nikamuelewa, nikaanza kufuatilia tabia zake na nini, nikaona kama tunaendana, umeona bana?
Okay.
Zile baada ya kuwa naye sasa story nini zile tumezoeana, nikaona hapa tunaendana, umeona bana?
Hapa penyewe hapa.
Hapa penyewe, umeona?
Ndio.
Ikabidi tuanze harakati sasa, mama tunafanyeje? Kwani tusikuvute ndani tukatulia. Umeona? Kuliko kurukaruka na nini, ushaona bana, mtoto akanielewa, mtoto akaja kutulia.
Ndio.
Ushajua, lakini
Baada ya kukuelewa ulimchukua moja kwa moja na kuanza kuishi naye au ulifuata prosesi zipi ambazo ni halali kwa ajili ya kukaa na mke?
Kama unavyojua lazima kujitambulisha, naenda kujitambulisha maskani kwao.
Walikuchukuliaje for the first time wewe unaenda kujitambulisha?
Kidogo utata utata, unajua wasanii, unajua si wasanii bana. Mimi zamani nilikuwa nafikiri kabla sijapata nafasi hii nilionao kwa sasa hivi, nilikuwa naona wasanii ambao walikuwa wametangulia mbele, mahusiano yao jinsi yalivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Ni mahusiano fulani ambao ukikaa na mtu, una mtu amekaa naye mwezi, wameachana.
Okay. Yeah.
Kakaa wameachana.
Ndio.
Mara ili sasa nilikuwa nashangaa hivi kwa nini wasanii wengi, hata ukiangalia kiuhalisia wasanii wengi hawajaoa.
Yeah, ni kweli.
Umeona?
Na waliooa huwa hawaoneshi kwamba wamemuoa nani.
Wanataka kuficha ficha, lakini pia mahusiano huaga hayadumu.
Okay.
Sasa nilikuwa na hiyo kitu kanachanganya. Sasa nikaja nikaiona baada mimi kuingia sasa kuna chance kama Brother K.
Umefika sasa kwa ajili ya kujitambulisha pale.
Umeona?
Wazee wamekuona, ha?
Kwanza kabla kuna zile tetesi.
Anatoka na fulani bwana.
Anatoka na fulani, anatoka na fulani. Zile mwanangu napigwa pigwa biti nini? Bwana acha na mtoto wangu na nini? Umeona bana? Achana na mtoto wangu, achana na hivi. Sio unajua zile.
Yeah.
Sasa hivyo hivyo, lakini baadaye ikabidi niende kujitambulisha. Umeona? Tambulisha pale fresh. Then nikamtambulisha maskani fresh.
Okay.
Process zikaendelea mahali na nini.
Ndio. Kutoka kama bei gani bwana hapo?
Mwanja mrefu, mtoto mwenyewe si mkali yule.
Kama bei gani? Na wasanii mara nyingi huwa mnaongeza sana sifuri. Tuongezee ngapi pale?
Nyingi.
Nyingi.
Ukisikia nyingi nyingi, mimi ndo Papa Mobi mbaba. Brother K. Sitaki mama.
Ulifuata process zile halisi kabisa za kuweka mke ndani.
Yes. Fresh ya kuweka mke ndani.
Usta wako na maisha ya ndoa. Tumeona wengi wanapooa wana drop, wanatoka kwenye ustaa wanashuka chini, wengi sana. Wewe unawezaje kumaintain familia na kuendelea kufanya kazi zako?
Unajua kiukweli kabisa nikwambie Pide. Ukishaoa, ukishakuwa na mwanamke wako yuko ndani, alafu unajua hata sanaa yenyewe, si ndio?
Yeah.
Huu maarufu tulionao, unajua inakuwa ni kama ndoa vile vile.
Ndio. Okay.
Ukikosea unaweza ikakuacha, ukaachika.
Ukaachika kwenye hii.
Ukaachika kwenye sanaa.
Ndio.
Ukiachika kwenye sanaa na maana umedrop. Sasa lazima ujue una control vipi huku na huku.
Huku kete yako unaipelekaje?
Waifu na kipaji au sanaa yako, si ndio bwana?
Tena ukizingatia wewe calls zinakuwa nyingi sana.
Hivyo yani
Nyumbani inawezekana mara moja kwa wiki.
mwanangu wewe unagongewa, unavutiwa waya na watu tofauti tofauti. Sasa mimi napitia kwenye
Changamoto.
changamoto kama hizo. Lakini inatakiwa nini? Unajua ukweli, si ndio?
Yeah.
Kwanza mke wako umwaminishe, si ndio?
Okay.
Aamini, akuamini kwamba wewe ni mkweli. Umeona bana?
Okay.
Na kweli uwe mkweli. Maana mimi simu yangu haina password.
Iko wazi.
Iko wazi. Umeona?
Wewe unaniiga mimi eh? Unaniiga.
Na wewe kumbe hivyo eh? Mimi simu yangu hainaga password. Full time iko pale, si ndio? Hata kama kwa wasanii wenzangu, hata kama una michepuko, sio lazima paka wewe si unamwambia tu mimi nimeoa.
Eh. Basi.
Si useme tu mimi nimeoa nikiwa home sitaki masiala.
Ajue tu.
Umeona bana?
Kama ambavyo umefanya wewe. Eh.
Mimi sina hata mchepuko kiukweli.
Ah.
Alafu mimi siwajua na Yesu ndani yangu pia.
Ah.
Na Yesu nasimamia vizuri mlokole fulani.
Anakusimamia vizuri kabisa. Kwa hiyo haijai kutokea, imetokea labda simu imepigwa usiku, mwanamke kajibembelezesha. Unajua mimi ninavyofahamu mara nyingi sana ukiwa kwenye mahusiano ni rahisi sana kupata mahusiano mengine.
Ni kweli.
Haijai kutokea ukakosana na shemeji yetu kwa sababu ya hizi simu.
Sana, nakosana sana.
Una handle vipi sasa? Kwa sababu hili linawakuta watu wengi sana.
Sana. Mara kwanza nimesema cha kwanza ni kuaminisha, kuwa mkweli, si ndio?
Kwako wewe. Kumwaminisha ndio. Yeah, okay.
Kuwa mkweli. Unapopigiwa simu, si ndio?
Yeah.
Usikimbie kimbie nje. Unakimbia wapi? Kama usimepigiwa simu.
Okay.
Umeona bana? Mama umechukua simu. Ngoja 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 kidogo. Ni ngoja nini?
Hapo hapo.
Ongeeni, si ndio bana?
Yeah.
Ongeeni pale pale. Kwa sababu gani?
Umepiga.
Kinachosababishaga ni kutokuwa mkweli tu, si ndio bana? Umepigiwa simu. Ni simu ya madili, ni simu ya nini? Ongea kwanza. Bana, 1 2 3, mambo vipi nini? Wewe ngoja niongee na simu nje kidogo hapo. Si ndio bana?
Okay. Kitu kinaeleweka.
Toka nje kitu kinaeleweka, unapiga story na unamaliza. Unarudi. Yaani hivyo tu.
So, yeah.
Unajua kuna zile unaficha ficha. Wife anaweza kuomba nigee simu yako mara moja hapo ni tume message. Unaanza msubiri kwanza kidogo. Mama umeingia kwenye faili, umeanza kutafuta nini, unachukua muda.
Okay, nimefuta nini? Unahangaika. Kumbe anaangalia salio.
Sasa hiyo inamwaminisha kwamba huyu mtu pengine atakuwa na mahusiano mengine mapya huko nje, si ndio?
Okay.
Kwa sababu yaani simu yako mwenyewe inakupa pressure. Huko nje ukisikia simu inaita kidogo, mbio mbaya.
Ndio. Okay. Brother K alizingatia nini wakati anamchukua huyu mwanamke na kuwaacha wanawake wengine wote ambao sisi tunawafahamu na akaamua kumchukua huyu ili aishi naye kufa na kuzikana? Alizingatia kitu gani kikubwa kabisa?
Cha kwanza ni upendo wa kweli ambao alikuwa nao yule mwanamke kwangu, si ndio? Lakini cha pili nilizingatia tabia zake, si ndio? Na sema na mienendo yake tu kwa ujumla, hustling zake hivyo, umeona bana.
Okay.
Kwa hiyo yani cha kwanza hasa ni upendo ule wa ukweli, sio upendo kwa kudanganyana. Ukifeli kidogo mwanamke mbio. Sasa huo sio upendo wa kweli. Mimi niliona huyu ana upendo wa kweli kwa sababu hata tulivyoanza maisha sikuanza kama hivi, umeona? Tulianza bado yani kabisa na akanipokea hivyo hivyo na mpaka tumepanda naye mpaka sasa hivi Fresh, umeona bana.
Ni kama miaka mingapi sio kwenye?
Da mwanangu piga hesabu toka 2012.
Kuna mtu nilikuwa napiga naye story jana akaniambia wewe umeanza hustling na K-Town People.
2012. Yes, ni kweli.
Kuna ukweli kiasi gani? K-Town People jamani ni Obdina Gaze, huyu Baba Levo unayemfahamu huyu ameanza pamoja na Brother K. Huu ukweli ukoje?
Ni kweli kabisa, yani hiyo ni kweli kabisa. Unajua Kigoma, si ndio? Nini niseme, kuna wasanii wengi, si ndio? Na mimi mwanzo nilikuwa ni mwimbaji safi, naimba kweli yani.
Na wewe ni mtu wa Kigoma kweli? Na ni mtu wa Kigoma kweli?
Kigoma nimeishi
Ah, ila uhalisia kabisa.
uhalisia kabisa kati Songea.
Kati Songea. Jamani, huyu ni mtu kutoka Songea mliokuwa mnadhani kwamba Mgoni.
Mgongoni.
Leo tumejua kabisa kiroho safi. K-Town People.
Umeona? Yes, sasa tulikuwa mimi kuna jamaa mmoja anaitwa Kijukuu Christopher.
Yeah.
Alafu kuna Gazbuti, si ndio?
Gazbuti, yeah, nakumbuka vizuri.
Gazbuti, alafu kuna huyo Baba Levo ambao ndio OBD.
OBD.
Umeona bana, kwa jita OBD.
Gazbuti, OBD na Gaz.
Yes, hivyo.
Yeah.
Sasa na wasanii wengine wengi. Sasa mara ya kwanza tulitengenezaga crew, si ndio? Tukawa hiyo timu yote nimekutajia.
Yeah.
Hiyo timu yote.
Na Gazbuti huyo, Baba Levo pamoja na Kijukuu.
Gazbuti, yes, Kijukuu na mimi mwenyewe pale kati. Baadaye
Hapo unaimba tu, sio mchekeshaji tena.
sio mchekeshaji bado na hata sijajua. Nilikuwa kwanza hichi kipaji nilikuwa sikijui.
Okay.
Nilikuwa mimi ndoto zangu ni kwenye muziki. Baada ya hapo tukaja tuseme tukatengana. Baba Levo akaenda na Gazi, si ndio?
Ndio ikawa OBD na Gazi. Alafu wewe ukaenda na Kijukuu.
Gobidi na Gazi. Mimi nikawa na Kijukuu, ushauri ushauri.
Nyie mkajiita
Si kwa jiita vijukuu hivyo Wale ndo wakajiita K-Town People.
Vijukuu. Okay, sawa.
Ndio wakajiita hivyo. Sasa muziki ndio ukaenda ukaenda hivyo ukaenda.
Wao wakatangulia.
Wenyewe wakatangulia.
Kabaki.
Lakini kuna mwamba Kijukuu yeye ndo alitangulia kutoka kwenye game.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unakumbuka kipindi cha Ish Kampeni?
Yeah.
Ish Kampeni waleta mashindano. Umeona bana, akatoboa mshikaji paka kitaifa.
Akatoboa.
Vuruga sana wasanii kibao, kuna wasanii pia walikuwepo kuwepo huko wakubwa, sasa kuwataja. Kijukuu mwanangu akachukua hivyo.
Okay.
Akaanza kufanya muziki studio. Unajua kipindi kile pia hata kuingia studio ikiwa kidogo ni mtihani.
Kwani issue unawezaje kuingia studio wewe?
Kwa ni issue baba.
Una hela?
Umeona, acha hatari.
Una kipaji?
Umeona? Jukuu mwanangu inaitwaje Downtown Record.
Yeah.
Yes, Downtown Record mshikaji akarekodi ngoma kabisa ni studio ya mastaa kibao.
Wewe unawaza kwamba jamaa kaenda bwana.
Umeona bana? Ni mshikaji, lakini mimi hivyo fresh mwamba tunawasiliana nini design nini bwana, na kutumia muziki wa kufanya mazoezi na nini. Muziki mwanangu mdabodeki ule mwanangu mkubwa ule.
Unaanza kuweka chini.
Kati piga sana mazoezi nini.
Kitambo.
Washikaji na wenyewe baadaye
Tetemesha.
wakapata mfadhili au sio bana, wakapata manager. Mshikaji mmoja naye akawabeba washikaji da.
Ndio.
Hiyo namna gani nini, wakafanya ngoma nini fresh. Mimi nikabaki peke yangu. Jukuu kaishatoboa. Basi bwana.
Wewe sasa hapo bado uko Kigoma.
Nipo KG hapo. Kwa hiyo ile hustling nini, nikaona mwanangu ama masuala ya muziki kwa pembeni.
Ulijuaje sasa unakuja kuwa Brother K Mobimba? Utakuja uniambie baadaye hili jina la AK. Uligunduaje kwamba wewe unaweza ukachekesha, ukamfanya mtu afurahi?
Unajua nini, kuna zile mimi pia
Wakati hiyo ilikuwa inadharaulika sana kwa kipindi cha nyuma.
kwa kipindi kile, lakini yani mimi kipindi kile nilikuwa nacheza pia mpira. Ni bonge la mchezaji, acha kabisa babu.
Mpira wewe. Ah, ili tumbo hili tunadanganyana.
Sasa baada ya nini mwanangu?
Baada ya maisha, baada ya nyekundu nyekundu.
Umeona bana. Nyekundu nyekundu kama zimeongezeka hivi kidogo na kujisahau kumo basi. Lakini mimi ni mwepesi, napiga mpira mzuri tu, usinione hivi. Hata ukienda kwenye gari yangu pale kuna viatu, kuna fresh.
Ulikuwa unapiga kuna mpira mle. Huwa anaonaga mtoto wako ndo huwa anapiga piga na nini anarukaruka nao.
Mwanangu mimi niko vizuri. Sasa kipindi kile nilikuwa nikifika uwanjani pale, si wachezaji nini tunavaa vaa, kuanza kujiandaa andaa, basi mimi naanza comedy zangu pale.
Haya sasa. Yaani ukajikuta tu
Yaani zile unavaa vaa kuna unaongea maneno yako kama maneno tu unapiga piga story, watu wanacheka. Piga story sasa bana, yani kipaji bana. Yaani kuna siku moja mimi mwenyewe sikujua. Mimi kwa sijui kama mimi na hii talanta ambayo iko kwenye moyo wangu.
una hicho kitu yani.
Kwa sijui kabisa. Siku moja bana, mimi nilikuwa nimeachana na mambo ya sanaa kabisa. Muziki sitaki tena.
Ndio.
Kaacha. Unaona bana? Basi baada ya kuwa nimeachana muziki, nikaendelea mimi kufanya shughuli zangu. Unajua, shughuli zangu nini nini. Sasa siku moja kuna mshikaji mmoja anaitwa Babu Pasco, sasa hivi ni mkurugenzi wa Kividea. Anaitwa Babu Pasco Amenya. Akanivutia waya mwanangu. Oya, hivi una habari kuna watu wamekuja kutafuta vipaji nini vya uchekeshaji, watu gani? Star TV wako na Radio Free pia.
Akasema
Nikasema asemia mambo wakati huo hata sanaa sitaki tena.
unaona kama inakuchanganya hivi.
Mia yusho tu.
Naendaje kwanza kushindana?
Nishaendaga mpaka Maishi kampeni huko nikashindwa, nishaendaga kwenye mashindano kibao nikashindwa.
Kuimba hiyo R&B yako hiyo.
Nikaona achana hatari. Umeona bana? Ah, basi kama kawaida mwanangu kanipigia simu bana. Nenda bana kajaribu pale. Ah, nikamwambia wanataka vipaji vya kuchekesha. Sasa mimi kuchekesha mimi nitaweza.
Mimi naendaje?
Mimi siwezi kuchekesha.
Nenda nini?
Wewe unaweza, mbona unatuchekeshaga? Nikamwambia ah, mimi bwana ngoja basi taenda. Nikamridhisha kwa sababu alikuwa ni mkurugenzi wangu, umeona yeye.
Yeah, okay.
Mimi nitaenda. Poa poa. Sikuenda siku ya kwanza. Akanivutia waya. Bwana vipi ulienda? Nikamwambia ah, tenda kesho nichelewa kutoka job. Ah, fresh.
Ehe.
Kesho asubuhi waya. Vipi?
Oa, saa ngapi unaenda?
Umeshaenda bado? Nikamwambia ah, naanzia kwanza jobu, nikitoka jobu ndo taenda. Mwanangu kama siku tatu hivi.
Unamzungusha.
Sasa nikaona ah, huyu jamaa mbona anisumbua sumbua. Hebu ngoja niende. Kama kumridhisha hivi.
Yaani ulienda kwa ajili ya kumfurahisha mwingine tu basi.
Yes, kumfurahisha bwana Babu Pasco, Babu Pasco.
Babu Pasco, ha?
Mkurugenzi.
Asa ulipo bwana, shout sana kwako kwa sababu kumbe ulikuwa unajua.